Listen up, listen up. 1, 2, 3, somebody
Je, umewahi kuburudishwa na disco la kimya au ukipenda silent disco, ambapo mashabiki hutumia vipaza sauti vya masikioni, yani headsets, kusikiliza na kucheza densi katika ukumbi wa burudani pasina sauti za juu za midundo kama inavyoshuhudiwa katika ngoma zingine? Ila utawasikia tu waratibu wanaoandaa muziki huo, akina DJ, wakifanya madoido ili mashabiki wahamasike kusikiliza midundo yao tofauti tofauti kwa wakati mmoja. Aidha, waratibu hao ni zaidi ya mmoja na hucheza vibao tofauti tofauti na kupokelewa kupitia kwa vipaza sauti, ambapo shabiki huchagua kama anavyofanya kwenye idhaa za redio, kwani vipaza sauti vyote vimeungwa kwa mtandao wa ndani. Mashabiki wanaelezea kuwa mbali na kufanya chaguo lako, disco kimya huepusha uchafuzi wa mazingira kutokana na kelele.
Napenda hip hop, napenda pop, R&B, Afrobeat.
Hakuna anayemtatiza mwenziwe wala wale walio katika eneo jirani na sehemu hiyo ya burudani. Hapa ni muziki tu, ila mandhari ni yale yale tu ya giza giza. Usimtambue mtu kwa wepesi. Utamsikia mtu mmoja katika hadhira akipaza sauti ya kuburudishwa na muziki anaosikiliza wakati huo. Atawavutia mara moja wengine wabadilishe idhaa zao kutaka kujua ni mdundo upi umemfurahisha jinsi hiyo. Hiyo ndiyo ngoma kimya au disco kimya, ubunifu mpya katika sanaa ya burudani na tafrija.